Karibu tena katika uchambuzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha, na leo tunaangazia umuhimu wa mandhari kama unavyojitokeza katika tamthilia yetu. Na kabla hatujaendelea, kama hukuweza kuiona video yetu ambayo inahusu vigezo vya kuzingatia wakati wa kueleza umuhimu wa mandhari, na kuomba na kusihi ukaweze kuiangalia ile video. Katika tamthilia yetu tuna mandhari ya aina mbalimbali ama mandhari mbalimbali. Kwa mfano, tuna mandhari ya nyumbani kwa Yona na Sara, nyumbani kwa Asna, hospitali na kadhalika. Kwa hivyo tuanze kwa kuangazia umuhimu wa mandhari ambao unajitokeza, mandhari ambayo yanajitokeza katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Kama tujuavyo, mandhari haya ni nyumbani kwa Yona na Sara. Yana umuhimu gani? Kwanza, kupitia kwa mandhari haya, sifa za Yona zinakuzwa. Kwa mfano, tunamwona Yona akiwa mgomvi, kwani tunaambiwa kuwa anapenda kumgombeza mkewe kila anaporejea nyumbani. Pili, kupitia kwa mandhari haya tunaonyeshwa kuwa maisha hayakosi misukosuko. Familia ya Yona na Sara inayumbishwa na maradhi. Tunamwona Sara akiwa ameketi kochini baada ya kumeza vidonge vya dawa. Hali hii ya ugonjwa inamfanya asipike. Aidha, Yona amekosa pesa za kugharamia matibabu ya mkewe Sara na hivyo kumtaka Sara amwite bibie Neema akampeleke hospitalini, jambo ambalo Sara hakubaliani nalo. Kisa na maana, Neema ameweza kutekeleza wajibu wake na Sara anaona kuwa ni vizuri wamwache Neema kwa kuwa pia ana majukumu ya familia yake. Uwajibikaji wa watoto umekuzwa kupitia kwa mandhari haya. Tunamwona Neema akiwa amegharamia matibabu ya Sara, amewaajiria wazazi wake wafanyakazi na pia amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Aidha, amekuwa akitumia Yona pesa za dawa na za kumwezesha kujumuika na wazee wenzake ili asisemwe vibaya. Mandhari haya yanadokeza mgogoro unaojitokeza kati ya Sara na Yona. Tunaona kuwa hawakubaliani kuhusu lile ambalo Neema anafaa kulifanya. Kulingana na Yona, kwa kuwa wameweza kumlea Neema, anadai kuwa Neema anafaa kuwatunza wazazi wake, lakini Sara anaona kuwa Neema ameweza kufanya mengi ikiwemo na kuajiria wafanyakazi, kuwaelimisha wanuna wake na mengine mengi. Kwa hivyo anaona itakuwa afadhali wakimwacha Neema aweze kushughulikia familia yake. Pia mandhari haya yanakuza maudhui ya utamaduni. Mwanamke anasawiriwa kama kiumbe wa kukaa nyumbani tu akishughulikia majukumu ya nyumbani. Mandhari haya yanaeleza wakati wa kutukia kwa matukio ya sehemu hili, onyesho hili samahani. Tunaambiwa kuwa ni wakati wa alasiri, Yona anaingia nyumbani na kumkuta Sara ambaye ni mkewe akiwa ameketi kochini. Kwa hivyo hiyo ni mifano ya umuhimu wa mandhari kama unavyojitokeza katika onyesho la kwanza sehemu ya kwanza. Na hivyo nakusihi uweze kuongeza mifano mingine, na pia nakuomba uweze kubofya alama ya subscribe, na pia usambaze hii video kwa mapana ili wengine waweze kufaidika. Asante kwa kuchukua muda wako kunisikiliza. Asante kwa kusubscribe.
Nakutakia mema.